Hapana.
Kuna mwanamke anaitwa Ana, unamfahamu? Ni mpenzi wako, unamjua? Ana ujauzito wako, unajua? Na anakujaga hadi nyumbani kwako, unajua? Hujui. Ana, ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Kama umjui sasa leo ndo tutajua kaka. Samahani. Ehe, naomba usogee hapo tukae wote shemeji yangu. Mimi nimekaa huku. Huyu dada unamjua mjui? Maana nimetoka upande wako, upande wa dhambi, wa uongo, wizi na utapeli, wa mapenzi. Una maneno mazuri kaka, kama tapeli wa mitandaoni. Huyu Ana, unamfahamu?
Ndio.
Ni nani?
Mpenzi wangu.
Ehe, jina lake?
Kiwale.
Ujauzito?
Mwezi mmoja.
Dada unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Jina lake?
Anaitwa Kiwale Simba.
Status mpenzi wako, si ndio?
Ndio.
Ujauzito?
Ni wa kwake.
Miezi mingapi?
Miezi miwili.
Kaka, huyu unamfahamu? Eh? Sasa tuweke wazi, kwa sababu wewe ukituweka wazi sisi ndo tunajua hii yote imetokana na nini, ila wewe ukikaa kimya sisi tunashindwa kuelewa. Sio unanipata kaka? Kwa hiyo wewe tuweke wazi nini ambacho kinaendelea ambacho sisi hatukijui. Hapo lazima uchoke baba. Hao wote hao umepiga chata zako. Kiwale Junior, Kiwale Junior. Sasa hapa maabara ya mahusiano lazima tujue ukweli. Kwa hiyo huyu unamjua mjui?
Namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Anaitwa Ana.
Unamfahamu vipi yani kwenye maisha yako?
Ila samahani. Kwa nini yani nahitaji kujua yani hizi interrupt yani imekuwaje kwaje?
Imekuwaje? Yani kwamba muelezee ilikuwaje mpaka ukamjua Ana na mkaja hapa.
Labda tu nikwambie kiurefu, maana tunachokiongea inawezekana mwenzetu ukielewi. Ukweli upo hivi. Siku nilirudi nyumbani ulikuwa umechoka sana. Ukalala zako ukatulia. Nikachukua simu yako. Nikakuta meseji, tena sio moja, zaidi ya moja. Na hiyo meseji umemsave huyo dada, anaitwa Ana. Mlikuwa mnachati, mmemisiana, mambo mengi sana, mnaromantika kwenye simu. Vitu vingi sana nimeviona. Nikaona kukuambia wewe itakuwa yote maana yoyote. Nikaamua kuchukua namba kwenye simu yako, nikamtafuta. Nikaongea naye, akajitambulisha. Tukaelewana vizuri na tumekuja hapa.
Hapo kaka, umeshaelewa vizuri? Na ndio maana umefika kaka. Kwa kujihami umefuta kila kitu. Sasa sijui ulijua kwamba huyu dada atakuja kukagua simu huku, message empty, WhatsApp empty. Maanake ukiwa unajua kabisa kwamba upo salama, kumbe bado haupo salama baba. Sasa kaka, kama hivyo mwapo ujauzito wa wanawake wawili wote, utawezaje kuwalea? Na yupi sasa hapa ni mke wako halali? Huyu unamjua?
Ndio.
Ni nani yako?
Mwanamke wangu.
Huyu
pia ni mwanamke wangu.
Kwa hiyo unaoa wanawake wawili au? Hao si Wakristo hao? Na wewe mwenyewe si Mkristo? Una chochote cha kusema?
Aseme.
Dada, una chochote cha kusema?
Mimi ninacho. Yaani Kiwale, Yaani sikukaa kuwaza unaweza ukanifanyia kitu kama hicho. Na sikuamini kama unaweza ukawa na mwanamke mwingine zaidi yangu. Na sikufikiria unaweza ukawa na mwanamke kama mimi. Kwa sababu uliniahidi vitu vingi sana na tulikubaliana mambo mengi sana. Kwa nini leo umekuja kunifanyia kitu kama hicho? Na kwa nini hukuniambia ukweli mapema? Mpaka ukweli nakuja kujua mwenyewe na kwa mtu mwingine sio wewe. Kwa nini? Na kwa nini ulinipotezea muda wangu? Kama ungekuwa unipendi basi ungeniambia kuliko kunidanganya mpaka nafikia hatua nabeba kiumbe chako. Na isitoshe umemtafuta mwanamke mwingine huko nje na umempa tena mimba. Eh? Hivi Hashimu Kiwale ndio ungekuwa wewe? Yaani mimi ndio ningekuwa wewe afu ungekuwa mimi. Ningekufanyia kitu kama hicho, ungejifikiriaje? Au ungenichukuliaje mimi? Unajua inaumiza sana. Yaani sielewi nikufanye nini. Kwa sababu nikifikiria ndoto zangu nyingi na umezikwamisha. Mambo yangu mengi niliyopanga na wewe naona haiwezi tena kuyaendelea.
Unajua katika maisha yangu, yani shoti nilikuwa natafuta mtu sahihi. Kwa hiyo kilichonisibu kuwa na wanawake wawili ni kutafuta mwanamke sahihi. Kiukweli unajua maisha yetu ya sasa hivi lazima upate mtu sahihi ambaye anaweza kudrive hata vitu unavyofanya. Kwa hiyo kuwa na wanawake wawili bado nilikuwa naangalia mtu sahihi ni upi. Na mkizungumza upande wa ujauzito, hiyo ni imetokea kwa wote wawili. Hata na mimi inanichanganya kama inavyonichanganya nyie. Hii ni hali ambayo imetokea, mimi sikupanga na hata sikutarajia, na yaani kiukweli sikupanga ni nyie sasa hivi kupata watoto na nyie. Huo ukweli. Sasa imetokea wewe mjamzito mjamzito. Yaani mfano tu niwaulize nyie. Mfano ningekwambia Koni na mwanamke na ujauzito ungejisikiaje? Au Koni na mwanamke mwingine ungejisikiaje? Au nimwambie Ana na mwanamke anaitwa Koni na ujauzito ungejisikiaje? Kiukweli kabisa mimi nilikuwa naangalia sahihi ni upi.
Kwa umegundua sahihi ni upi kati yao? Au bado?
Yaani kiukweli kwa sasa sina jibu kusema sahihi ni upi.
Hujui sahihi ni yupi kabisa? Wewe si umesema unampenda yule bwana?
Yeah.
Na wewe?
Nampenda.
Kaka, wanawake wote wanasema wanakupenda na wote ndo kama hivyo tayari umesha wapa something tumboni. Wewe upande wako msimamo wako upoje?
Binafsi msimamo wangu labda ningependa hata wote wazingatie. Mimi sio muuni kama mnavyofikiria. Ila tu
Wewe ni muhuni kaka, kweli wewe ni muhuni.
Hapana.
Muhuni ni muhuni tu kaka. Wewe sema tu msimamo wako wewe ni upi? Hao wote wamesema bado wanakupenda na wapo tayari kukusamehe na kuendelea, lakini chagua mmoja. Au unataka wote moyo wote?
Hapana.
Au wewe unataka moyo wote?
Hapana.
Maanake achague mmoja, si ndio?
Yeah.
Si ndio dada?
Ndio.
Chagua.
Sasa hapo kwenye kuchagua ni upi, mpaka mimi niongee na mama kwanza.
Ambaye mama yako ndo anahusikana? Ndio ulishauriana naye kipindi unawatongoza?
Hapana, inabidi nimshirikishe. Kwa sababu tayari imeshakuwa hivi. Sababu mimi nilipanga mpaka ni wakishajifungua wote, at least nipate mmoja wa kumwambia kwamba nina mtoto sehemu fulani. Lakini imeshakuwa hivi sasa, hapo lazima nitafute msaada.
Neno lako?
Yaani cha kuongea cha maana labda. Yes, kasema hadi amwambie mama yake. Kwa hiyo mama yako anajua. Anajua kama una wanawake wawili, si ndio?
Hapana. Mama hajui.
Wewe unasema ulienda kutambulishwa nyumbani kwao huyo, si ndio?
Ndio.
Na wewe unasema ulienda kwa kina huyu kutambulishwa?
Ndio.
Kwa hiyo kaka, wewe uliwatambulisha kwa nani ambaye alikubali kutambulishwa wanawake wawili kwa nyakati tofauti?
Kiukweli kabisa mimi sikuwapeleka nyumbani. Hamna hata mmoja ambaye ameenda nyumbani.
Kwa hiyo uliwatambulisha wapi ambako wao walienda? Maana wewe unasema ulienda.
Ndio.
Na wewe unasema ulitambulishwa kwao?
Ndio.
Ehe.
Wale ni rafiki zangu tu. Kuna mzee mmoja ni rafiki yangu na mama yule. Na
Rafiki zako mzee na mama ndio ulipoenda kuwatambulisha.
kuna
Kwa hiyo ushawapeleka wangapi kwa kutambulishwa?
Ni hawa tu. Huyu umempeleka kwingine na huyu nimempeleka kwingine.
Wali kupeleka wapi? Pole, vumilia, jikaze. Wewe ulipelekwa wapi?
Mimi alinipeleka kwa mama yake.
Ambako ni wapi?
Alinipeleka Bunju.
Bunju.
Ndio.
Na akakutambulisha huyu mama yangu.
Ndio, akanitambulisha ni mama yake, na mama yake alinipokea vizuri, tuliongea vizuri. Mambo mengi tu tuliongea.
Wewe ulipelekwa wapi?
Mbezi.
Mbezi. Mbezi ipi kule ya Magufuli?
Mbezi Luis.
Alikutambulisha kwa mtu aina gani?
Mimi aliniambia ni mamake mzazi.
Kaka, huyu ulienda kumtambulisha Bunju kwa nani sasa?
Kuna sister yangu pia kule Bunju.
Aliyokupeleka ni umri wa sister au mama?
Yupo tu wa makamu tu, ni tuseme kwenye umama anaingia, kwenye udada anaingia pia.
Wewe ulimpeleka kwa nani? Ambaye lakini alikutambulisha nani yake alikupeleka?
Ni mama yake.
Kaka, ulimpeleka kwa nani?
Ndio kwa hiyo sister huko Bunju yule.
Kwa nini sasa kama ni sister yako ukamtambulisha huyu yule ni mama yako?
Nilikuwa najaribu tu kupima upeo wake na je, tunaweza tukaendana, nikimpeleka nyumbani itakuwaje?
Baada ya kumpeleka ukahisi ukaona amekuwaje sasa?
Kuna baadhi ya vitu nilikuwa bado sijajiridhisha.
Kama kitu gani?
Kwenye upande wa mapenzi.
Kwamba hajui. Eh? Mbona uweke wazi? Basi. Don't use abusive language in the laboratory. Kwamba hairuhusiwi, usije ukatukana tu. Ehe. Na huyu ulimpeleka Mbezi Luis kule kwa nani sasa?
Huyu ndo nilimpeleka kwa kuna mama hivi rafiki yangu na mzee mmoja.
Wewe mama na mzee rafiki zako tu. Lakini ukamtambulisha huyu ni mama yako na baba yako. Kwa nini sasa ulifanya hivyo?
Pia ni vile vile nilikuwa najaribu kuangalia na yeye anaweza nikimpeleka nyumbani atakuwa anaenda kwa maadili gani.
Kwa hiyo uligundua nini?
Bado kuna weakness ambayo niliiona kwake.
Weakness gani?
Ukienda naye sehemu anakuwa sio mtulivu.
Hatulii. Kwenye upande wa nini yani? Mambo ya msosi au moja? Hatulii kwenye nini?
Unajua kuna vitu vingine sio vya kuviongelea.
Ni kweli utulii dada?
Hapana, labda aseme yeye, mimi siwezi kujijua.
Hatulii kwenye upande upi kaka?
Yaani akili yake kama imechangamka sana.
Amechangamka. Huyu umesema weakness yake ni? Hajui mapenzi. Sawa. Kwa hiyo hapo unaondoka na yupi na yupi unamwacha? Eh?
Swali gumu kaka, wote wana viumbe vyangu.
Kwa hiyo unafanyaje? Unaendelea tu kuna wote? Upo tayari kuendelea na kushare?
Yaani kiufupi, kama yeye hajatoa maamuzi, siwezi mimi kutoa maamuzi.
Wewe upo tayari kushare?
Kwenye kushare kwa sasa hivi na nimeshajua ukweli, siwezi.
Upo tayari kushare?
Ndio.
Wewe upo tayari kushare?
Ndio.
Kweli dada, akili yako imechangamka. Kaka wewe mwenyewe unasemaje?
Mimi naomba tu kama wote watakuwa tayari wasubiri wajifungue kwanza salama. Kwa sababu wenyewe wameshajuana. Basi sawa.
Yaani kwa maana ipi yani?
Wote mimi nitawahudumia.
Yaani kwa hiyo kwenye mahusiano kwa hiyo maana yake wote unawaacha au upo nao wote? Au mtaenda kuongea wenyewe?
Yaani ili kutuliza hii zahama kwa sababu wameshafahamiana. Mimi naona kila mmoja kwanza atulie kwake.
Upo tayari kutulia kwako?
Nitatulia kwangu kwa sababu nikisema nianze kumfuatilia, nianze kuwafuatilia, kwangu mambo mengi sana yatasimama. Kwa sababu na biashara yangu naona nikimfikiria sana, nikiwaza sana, mambo yangu mengi yatakaa. Yeah.
Upo tayari kutulia kwako mpaka utakapojifungua?
Hapana, siwezi kutulia kwa sababu anaposema kwamba kutulia ananiweka kwenye alama ya question mark ambayo sielewi.
Kwa ajili gani?
Haiwezekani sasa niambie mimi nitulie, natulia kivipi?
Kwa hiyo maana yake huwezi kutulia.
Vitu kavifanya yeye vyote hivi na vimegundulika kwamba vipo wazi. Atoe jibu sahihi kusimama kwamba kuna kitu gani kitakachoendelea kingine au kitakachobadilika kingine.
Kaka, nadhani umemsikia dada hapa. Huyu amesema yeye yuko tayari kutulia, hana shida. Basi sawa. Tusilifanye hili jambo liwe ndefu sana. Jambo kikubwa tushalimaliza na lengo lilikuwa tu wewe ujue kwamba hao wamejuana. Mimi nadhani vitu vingine mna nafasi ya kwenda kuongea huko nyumbani au mbeleni. Au kuna mwenye neno? Una neno?
Mimi kingine hapo cha kusema, labda binafsi naomba mnisamehe kwa sababu sikuwa na lengo baya, na narudia tena sikuwa na lengo pia la uhuni, lakini tu nilikuwa najaribu kutafuta mtu sahihi.
Wewe ni muhuni kaka.
Hapana, nilikuwa najaribu kutafuta mtu sahihi.
Hadi unaenda kutambulisha wazazi feki. Wewe muhuni. Basi mimi nikuruhusu kaka, wewe chukue tu haki zako mkazungumze nyumbani, kwa sababu hapa hatuwezi kupata mwafaka wa moja kwa moja. Wewe si umesema mpaka uzungumze na mama yako? Basi mama yako ndio huyo feki.
Hapana.
Original iko
Yupo Tanga.
Tanga. Basi kwanza unajisikiaje kutambulishwa kwa mzazi feki mpaka yani leo hii unajua kwamba yule hakuwa mzazi wake, unajisikiaje? Usikute dada wa watu ulijituma kabisa kupika, kuosha vyombo ili uonekane wa maana. Unajisikiaje kuambiwa wale wazazi walikuwa feki?
Nijisikia vibaya maana mimi nilienda kumtambulisha kwa wazazi wangu wa halali.
Kumbe na wewe umemtambulisha kwenu?
Ndio.
Afu yeye akakupeleka kwa wazazi feki.
Ndio.
Na wewe unajisikiaje dada kutambulishwa kwa wazazi feki? Inawezekana pia ulijituma, unajisikiaje?
Yaani kiufupi najisikia vibaya. Najisikia vibaya sana kujua kitu kama sehemu aliyonipeleka sio sehemu ya wazazi wake. Yaani inaniuma sana.
Inakuuma yani. Lakini kwenye hiyo kumpa sijui mpaka mama yake ndo achague kati yenu nani, wewe upo tayari, si ndio?
Yeah.
Na wewe upo tayari?
Ndio.
Basi mimi nadhani tumemaliza. Au usilie dada yangu. Sasa kwa nini ulie mambo madogo tu haya?
Mimi naweza nikaondoka.
Kaka wewe kweli muhuni. Unataka ukimbie? Wewe unaweza ukawahi tu kaka, hapo tushamaliza. Kwa hiyo una neno lolote kwao? Au utawasiliana nao? Da, hamna mwanaume pale. Kia Mungu tena. Kaa hapo dada. Da. Yaani jamaa amejiona msala na amekimbia. Aha. Bidada una lipi la kusema?
Yaani kwangu mimi kwa kitu kilichonitokea au kwa kitu kilichotokea mimi na Ana, yaani kiufupi, yaani nawashauri wasichana wenzangu wakimpata mwanaume, yaani wasikurupuke tu moja kwa moja kumwamini.
Kwa hiyo wewe ulikurupuka kumwamini.
Yaani kwangu mimi kiufupi, yaani nilivyomuona muonekano wake, Jinsi anavyoongea.
Kaona mtu mstaarabu.
Ehe, jinsi yani nikaona mtu huyo ananifaa katika maisha yangu.
Kumbe
lakini sikujua chini ya kapeti kuna nini.
Na wewe umelizia yote
mpaka hapo nimekubali.
Basi mimi niwashukuru dada yangu, hakuna chochote?
Hapana.
Basi mnaweza mkaenda, asanteni sana. Mimi nawashukuru sana, tutazidi kuwasiliana. Haya. Maiki yangu hii hapa. Asante bwana. Haya, asante bwana. Haya, tutaongea. Nitawacheki bwana. Haya.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.